Hey, mambo vipi? Naitwa Shafineyz Don. Nimesoma SMS hapa imenichekesha sana. Unajua I'm sorry. Ukiwa mwanaume mpambanaji, yeah, ukiwa mwanaume mpambanaji unatakiwa upambane sana ili uhangaike. Unajua ukiwa mwanaume alafu unapenda mambo ya kuombaomba, mambo ya misaada saada, haipendezi. Unajua misaada au mambo ya kuomba wameumbiwa wanawake. Sisi wanaume tunatakiwa tuwatunze wale wanawake. Lakini ukiwa mwanaume wewe, mwanaume mkubwa, una familia, mandevu makubwa, mengi yamekujaa, alafu kila siku, kila dakika unawatext wanaume wenzako papa, unawaomba pesa, mizinga, haipendezi. Lazima upambane. Kwani wale wanaume wenzako walitoa wapi pesa? Au wanaume ambao wewe muda wote unawasumbua kwenye simu zao, kwanza ni wamefanyikiwa vipi? Kuna watu wana maagano na pesa zao. Kuna watu hawalali kwenye vitanda, wanalala chini. Wamelala, wana masharti yao ya hela zao, wana maagano yao. Kuna watu wana masharti ambayo leo na kesho kutwa unakuta mtu alipewa sharti asioe kwenye maisha yake yote, lakini tajiri mkubwa yuko kwenye bonge ya viete kubwa, ana gari nzuri, lakini kwa sababu alikuwa anatafuta maisha na hela alikuwa hana, hakuyavunja hata masharti, ikabidi ajichomeke. Hana mke, hana nini, alafu unaipenda pesa yake. Unaipenda pesa yake, unajua huyo mtu kaipata vipi? Watu wanaogea madawa masaa 24. Wewe umekaa tu hapo, alafu mwili wako pengine una nuksi. Mwisho wa siku usaidiwe pesa utuambukize na sisi wengine nuksi. Haipendezi. Hapa mimi nilipo tu, nimevaa zangu kanzu, nitoka kuogea dawa yangu. Nitoka kuogea hii dawa, inaitwa Tuyul Malmal. Tena hapa nilikuwa hata sijaifunga hapa. Inaitwa Tuyul Malmal. Nimetoka kuogea dawa yangu kwa ajili ya kwamba kujiweka mwili wangu safi, niambatane na maruhani yangu, niambatane na majini yangu, angalau kidogo hata nikilala niwe karibu na viumbe wangu ambao wananizunguka, niwe karibu na maagano yangu ya majini ambao unakuta leo na kesho kutwa njozi, maadui wasiniwazie mabaya, kama kuna vitu vinuksi nuksi vya hapa na pale, mwili wangu uwe safi. Alafu nakuja kuitaka pesa yangu. Wewe unajua nimepitia changamoto ngapi za maisha. So ukiwa mwanaume unatakiwa upambane wewe kama mwanaume. Unajua haipendezi hata siku moja. Alafu unakuta una mwanamke wako mmoja mrembo piskali, alafu anakuona mwanaume wake unaita shobo shobo kwa wanaume wengine. Haipendezi. Kwa umri huu ambao umefikia, unatakiwa ujisukume wewe. Kama akishindwa kukusukuma mpenzi wako, basi ujisukume mwenyewe, utoke ukayatafute mafanikio. Utoke, uache kuishi maisha hayo ya kikabwela ambayo uko nayo hapo. Unakuta kuna majamaa mengine unakuta ni bonge la mtu mnene, unabanana kwenye maisi. Unahangaika hangaika. Una miaka mpaka 30 na kitu, miaka 40, hata ndinga tu inakuwa ni changamoto kwako. Sio dhambi, lakini kwa mwanaume mpambanaji ni dhambi. Jitafute, umia kwenye nafsi yako kwamba na mimi nataka niwe mtu fulani. Usiyapende maisha ulionayo, alafu usipende kuleta shobo shobo kwa wanaume wenzako. Yaani mambo ya kushoboka shoboka, mara umemwona mtu fulani nini nini. Hizo pigo achia wanawake. Kwa kama ukiwa mwanaume unataka utafute ile kiume kindakindaki. Afe kipa, afe beki, lakini lazima nifanyikiwe katika mambo yangu. Nitapita juu, nitapita nini? Kama mbuzi nitamtoa kafara, kama si dua tutafanya dua, kama ni nini mambo yangu yaweze kuwa katika mstari. Naitwa Don Shafineyz Maalim. Situmii TikTok, situmii Facebook. Kumbuka, hapa chini ya jua hakuna jambo ambalo linapatikana kirahisi. Kwa hiyo ukimwona mtu ana mafanikio makubwa, jua nyuma ya mafanikio yake kuna mambo mengi ambayo ameyafanya, au kuna mambo mengi ambayo anaendelea kuyafanya, ambayo nyinyi kwenye macho ya nyama hamwezi kuyajua au hamwezi kuyaona, lakini yeye anayajua kitu gani anachokifanya. So usipende pesa ya mtu ambayo hujui kaitolea wapi, na wewe tafuta ya kwako ili ikupende zaidi. Naitwa Don Shafineyz. See you on the top.